Yes, bwana mwana michezo, ukishasikia sauti hii we jua kabisa hii ni Kamtu TV. Na mbele yako bwana ni Mzee Mangia. Mzee Mangia bwana, habari yako?
Asama, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, habari za siku nyingi.
Nzuri Mzee Mangia. Ligi tulikuwa nayo toka mwaka jana na hatimaye imebaki mechi moja kutamatika, huku Dar es Salaam Young Africans akiongoza kwa pointi 2, huku mkiwa nyie Simba Sports Club mkifuatia hapo nyuma yao, lakini mchezo mmoja bado upo mkononi. Simba Sports Club dhidi ya KMC ndani ya uwanja wa KMC Mwenge, lakini Dar es Salaam Young Africans dhidi ya JKT Meja Jenerali Isamuhyo. Matumaini bado yapo ya ubingwa?
Matumaini hakuna, matumaini ya ubingwa Simba hakuna. Wana Simba wote tugombanie CRDB na CRDB tunge kichwa kichwa tukaikosa. Wana Simba wote tugombanie CRDB, manake ubingwa NBC tushavikosa, sababu ile ndio tulivyodiwa na TRA, tukadiwa na Pamba, tukadiwa na TRA, tukadiwa na Pamba, tukadiwa na Majiji, zile mechi tatu ndio zilimnyima Simba ubingwa, na hatua ya mwisho 2-2 Mbweni, ndio ya 2-2 Mbweni pale, na hatua nyingine ya Azam. Kama Simba kishinda mechi hizo, Simba ni bingwa. Sasa leo hii utegemee Yanga atafungwa na Azam, Yanga atafungwa na TRA, ndio Simba ya bingwa? Si kweli, si kweli. Wana Simba yetu tutafakari ubingwa. Yanga Afrika na asilimia 100 kuchukua ubingwa. Naona mimi maoni yangu leo Yanga ana asilimia 100 kuchukua ubingwa, Simba ana asilimia chache sana, asilimia 10 Simba kwa bingwa. Hizo kwa sababu gani? Simba kadraw, haujamfunga Yanga. Ili uwe bingwa umfunge Yanga, umfunge Azam, umfunge Pamba, umfunge TRA, uchukue pointi 6 zote timu hizo. Sasa zote uchukue pointi 6. Yanga bila bila, Yanga 2-2, Yanga una pointi 2, Azam pointi 1, TRA pointi 4, Pamba pointi 4, Dodoma Jiji pointi 4. Kwa hiyo kwa bingwa timu hizo hizo Yanga kazifunga Yanga nje ndani, kasoro TRA tu ndio juzi kampiga goli tatu kwa Yanga kachukua pointi 4 kwa TRA. Kwa nini asiye bingwa?
Mzee Mangia, sasa hapo kwa maelezo yako kwamba sasa tuseme kwamba Simba Sports Club nini kilichomkosesha ubingwa? Aidha ni benchi la ufundi au ni kuchelewa kufanyiwa usajili dirisha dogo kuja wachezaji wapya?
So usajili sisi wenyewe juzi mechi ya Dodoma Jiji, Simba kadraw na Yanga kadraw na TRA. Simba ilikuwa anacheza na Pamba, amejaa akasema bado ngapi? Bado moja, akagorofani. Siku ya siku mechi ikapigwa saa 10, Simba kadraw 1-1, ikomesha kushinda na TRA na Dodoma Jiji ya Pamba. Yanga kadraw na TRA, Simba ikashinda pale na Pamba, na Simba iko kileleni. Hata isipotokea hesabu za vidole, sababu kakuleta sasa zimepanda bei kupitia Simba. Yanga tatu hapa, Yanga tatu hapa, hapana, nikakuleta sasa Simba sasa tutasema na kakuleta, si kweli. Ni sisi wenyewe tafakari, sisi wenyewe na Simba kujua na Pamba, kujua na TRA, kujua na nani na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji Chama kampa sisi Urema mwenyewe kakosa goli dakika kipindi cha mwisho, dakika ya kwanza kwa Simba amekata pointi 3, ekepata ile sasa Simba ni bingwa. Matokeo Simba sisi wenyewe tunatafakari, sisi wenyewe wana Simba, sisi wenyewe na viongozi wakaja kushtuka, kushakucha, bado mechi nne hizi ndio viongozi wanashtuka, ubingwa tushamtenda Yanga. Sasa Yanga msimu timu ana Yanga msimu timu ya kawaida sana Yanga msimu wenyewe, sababu Simba usajili mkubwa kwa mzuri na dirisha dogo, igizo la dirisha dogo Ibase ya Seteula Chama Dickson Kibabaje unaonekana ukijumlisha dirisha kubwa zamani ndio timu bora. Sisi wenyewe wa Simba wenyewe ni tafakari, tunafeli wapi? Kwa kila msimu pointi 2, kila msimu pointi 1. Sisi wenyewe Simba, sisi wenyewe wa Simba wenyewe ubingwa msimu tumtembea Yanga wenyewe. Kwanza msimu wa vikombe vyote Yanga pana Yanga wa jamii tu, NBC, CRDB, kombe la Muungano, ikasima vikombe vitatu. Simba na vikombe viwili, manake wenzetu kaandaa shamba mavuno.
Kavuna Yanga kesho navuna kesho Yanga. Kesho Yanga kesho anavuna kesho Yanga. Kesho Yanga kesho anavuna ni bingwa.
Mzee Mangia, umegusia CRDB Federation Cup ukasema kwamba huenda na huko pia mkakosa. Nini kinachokufanya wewe uwe na wasiwasi na CRDB Federation Cup fainali ambayo itapigwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC tarehe 4 ambayo ni Jumamosi? Nini kimekufanya wewe upate mshtuko?
Mimi nilipata mshtuko mechi ya Pamba nani Yanga Afrika na nani na Azam Mwanza, kamwachia ili amsaidie kama mechi ya tarehe 3 siku ya Pasaka pa Chamazi, Yanga ikamsaidia Azam ili Simba asipate pointi tatu, ndio hichi hapo kajirudia, kamwachia Mwanza kwenye CRDB, tukutane Zanzibar, mimi nitakuachia uwe bingwa kweli. Siku siku Yanga katolewa kwenye CRDB, Azam aingia fainali, lengo lao likatimia. Tarehe ngapi wakutana wapi? Tarehe 24 wakakutana Zanzibar. Zanzibar Yanga kampiga goli tatu Azam, mpira Azam mpira mbovu, Azam mpira mbovu, Azam mpira mbovu, Azam. Sasa utafanya nini?
Kusema kwamba unahisi wewe Simba Sports Club humwezi Azam FC?
Kwanza Azam kocha bora Ibenge, bonge la mwalimu, wanacheza vizuri. Hata Simba kocha mzuri, mechi ya ufundi ya Simba Steven Barker ina wachezaji wazuri, mechi nzima ya ufundi. Lakini sasa wenyewe hawa wapinzani wetu nyuma mwiko amemsaidia Azam miaka yote, mwaka juzi kamsaidia Simba ya Azam. Simba katika nafasi ya tatu, Simba kuna shirikisho, tumesema makao lazima kuna shirikisho kweli, ndio hii hapa kukosa vyote ni kama sisi hatujawa makini, CRDB Pemba tunaikosa Pemba, CRDB tukaeleza kule Pemba akatoa lambalamba. Kama wana Simba hatujaungana, hatujawa makini, tukiungana tukishikamana, Simba
Kwani wana Simba mna migogoro?
Huoni machawa wachawa wengi machawa machawa wengi machawa huoni machawa huyu hapa Mo hafai, huyu Dewji ndio mwekezaji, sina shida machawa tena Simba wale bado ndani ya Simba hakuko vizuri, yaani kama tuko vizuri Simba ni bingwa, Simba si ndio na TRA, Simba si ndio na Pamba, Simba si ndio na Majiji, uelewe, na Simba si ndio na Mtibwa, na Simba si ndio na Azam. Kwa Simba chukua pointi sita, Azam pointi sita, Mtibwa pointi sita, Azam ndio na Mtibwa moja moja, mpira mbovu haujulikani. Hawezi kwa sio, hawezi kwa ni bingwa au kwa ni bingwa. Lazima timu zote unakutana NBC uzifunge timu ndogo hizo. Tunasema Yanga kanunua Yanga. Mimi sina hayo, ni maoni ya watu, sina ushahidi kama Yanga kanunua. Kwa kama Yanga kanunua, kwa usinunue.
Simba yeye anasema sio vitu vyake hivyo.
Mzee Mangia, sasa neno lako la mwisho kuelekea mechi ya kesho mwisho, wewe dhidi ya JKT, wewe kumrazi, wewe dhidi ya KMC, lakini Azam nani Young Africans dhidi ya JKT.
Kesho KMC akae chonjo. Ligi kuu kesho inakamatika raundi ya 30. Akishafajuzi Mpanzu, Aisha Shaula wanakamilisha tena kesho, wanarudia mechi ya Mbeya, mechi na Mtibwa wale wale wafuate na mara nyingine, watapeana nafasi, huyu afunge na huyu afunge, ndio kesho KMC akae chonjo, nyama mituli atoa shilingi ndogo. Kesho na magoli mengi sana, wanateza mikeka, kesho wateza mikeka mingi, wampe Simba magoli mengi. Naamini Simba akaibuka kwa goli 4 kule Mbweni, lolote likatokea, sababu Yanga mara mwisho kamfunga JKT hapo Mbweni mechi ya CRDB kwenye robo finali kama 2-2. Kwa Yanga kashavunja utega pale Mbweni, kashavunja uteja. Naamini kesho mbugi itachimbika, mbugi hata kesho kidua Yanga ni bingwa. Yanga magoli kamzidi Simba goli 9. Yanga magoli mengi kamzidi Simba goli 9. Wewe kama juzi ilikuwa Simba mechi ya ile ya Mbeya Mbeya City, goli kafunga Mpanzu, akaenda yule Rweba Oula kampa yule magoli, kampa sisi mbili, kakosa mwenyewe. Mechi Simba kucheza goli 4 goli 5, kashinda goli 1-0 2-0, ndio Yanga yetu hapo. Yanga katuini hapo, kuna magoli mengi. Msimu Simba ana magoli machache sana. Simba msimu wa magoli 52 msimu huu. Simba magoli 52. Kama si engezo la Ibase Aisee na Chama, ilikuwa Simba magoli 20 msimu huu.
Mzee Mangia, mimi nipende kushukuru sana mpaka kesho wakati na muda kama huu tukijadili kwamba tuone nani bingwa.
Asante.